Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Aida Joseph Kenani ni mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini mkoa wa Rukwa. Tumetazama leo bajeti kuu ikiwa inawasilishwa ndani ya bunge. Kuna maboresho pamoja na mapendekezo kadhaa. Jambo la kwanza tulitegemea bajeti hii ije kwenye sura ya kupunguza ukali wa maisha kwa kuwa ndio mazingira magumu ambao wanapitia wananchi wetu. Leo serikali imekuja na mapendekezo kadhaa ikiwepo swala la kufuta ada kwa kidato cha tano na cha sita. Ni jambo jema. Wajibu wa bunge ni kuishauri serikali. Lazima unapotaka kufanya maboresho yote kwenye elimu uwashirikishe kikamilifu wadau wa elimu. Na wadau wa elimu ni walimu, wanafunzi pamoja na wazazi. Inawezekana kuna changamoto kubwa zaidi kuliko ada. Kwa hiyo kama wakishirikishwa kikamilifu, yawezekana wakaleta mapendekezo mengine zaidi ambayo yanaweza kuboresha elimu, kwa sababu tunaamini ada peke yake si kwamba ndio inapelekea elimu ya Tanzania kushuka. Kuna mambo mengi yanayopelekea elimu kushuka. Lakini kwa hatua hiyo ya awali ya kutoa ada, sisi kama wabunge tunapongeza kwa jambo hilo, lakini tuendelee kuwashirikisha kikamilifu wadau wetu ili tuboreshe elimu yetu. Lakini jambo la pili, tumeona mapendekezo kwenye swala la mbolea ambalo limekuwa changamoto kwa wakulima wa nchi yetu. Lakini wamezungumzia zaidi kwamba kodi itaongezeka kwenye mbolea inayozalishwa kutoka nje. Sisi Tanzania ni kiasi kidogo sana tunachozalisha mbolea. Kwa mfano Minjingu ndio inazalishwa hapa, ambayo sio hitaji kubwa la wakulima wetu. Hitaji kubwa ni urea pamoja na mbolea ya kupandia nyingine tofauti na Minjingu. Kwa hiyo ili kuondoa hilo, kwa sababu tayari serikali imeonyesha dhamira kwa kupeleka fedha kwenye wizara hii ya kilimo, imeongeza kwenye bajeti. Lakini bado mapendekezo yetu ni kwamba kwa kuwa changamoto imetokana na vita ambayo iko kwa dunia nzima, lazima kama serikali tuwe na mkakati wetu kama nchi ya kujenga kiwanda chetu ndani ya nchi, ili hata kama ikitokea imetokea vita, basi tunaweza tukasevu kwa watu wengine, kwa sababu tuna kiwanda kinachozalisha mbolea nchini kwetu. Na jambo jingine ni swala la mafuta ambalo wote tulikuwa tunajua, swala ambalo limependekezwa na serikali la bilioni 100. Ni lazima tuwe na mkakati endelevu. Hilo ni swala muda mfupi. Ilitokea COVID juzi, leo imetokea swala la vita. Kwa lazima tuwe na mpango wetu kwamba ikitokea dharura yoyote tunaweza kujikimu kama taifa. Kwa lazima tuwe na ghala letu kwa ajili ya tusisubiri majanga yatokee ndio tuanze kuona tunafanyaje. Ni lazima tuboreshe leo kupitia matukio ambayo tumepitia kipindi kilichopita.
Mheshimiwa, tunatoka huu mwaka uliotoka, tumeshuhudia pia kulikuwa kuna mpango ambao ulisomwa, lakini pia na hali ya uchumi ilisomwa. Pengine mwaka wa fedha unaokuja, kutokana na hii bajeti namna ambavyo projection yako wewe ni ya mwaka wa fedha wa namna gani?
Ukitazama imezungumzia zaidi kwenda kuboresha yale ambayo ilikuwa tunasema kama changamoto au vikwazo. Leo unapozungumzia uchumi wa Tanzania unazungumzia tozo na kodi mbalimbali. Sasa hizo kodi nyingine zinawagusa wafanyabiashara, nyingine zinawagusa watumishi, nyingine zinawagusa sekta binafsi. Leo tunasema ili tupate kodi nzuri kutoka kwa wafanyabiashara, lazima tuboreshe mazingira ya wafanyabiashara wetu. Ukitazama sura ilivyosomwa ya swala la uchumi na mambo mengine, unaona kwamba kuna njia au kuna nia njema ya serikali ya kuweza kuboresha kwamba tuondoe zile tozo, lakini ukiangalia upande mwingine inaondoa tozo upande mmoja na kupandikiza tozo upande wa pili. Sasa sisi kama wabunge tuna wajibu wa kuishauri serikali kwanza tuachane na vyanzo vya mazoea, kwa sababu vyanzo vingi tunavyo. Leo tunahangaika swala la ngano, tunahangaika swala la mafuta ya alizeti, lakini alizeti tunayo, magereza tunazo, kwa maana ya kwamba taasisi za serikali hazijatumika ipasavyo. Lakini tuna maziwa makuu ambayo leo tunaweza tukawa, saizi ukiangalia hali ya hewa si nzuri sana, hata mavuno si mazuri, lakini tuna maziwa makuu, ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, yale yakitumika kwa ajili ya umwagiliaji hatuwezi kuwa na shida ya chakula.
Kwa hiyo tutumie vyanzo vyetu tulivyo navyo ambavyo Mungu ametujalia kama vyanzo vikuu vya mapato badala ya kuunganisha vyanzo kama vya nywele. Naona tena wameongeza kutoka asilimia 25 mpaka 35. Sasa ina maana watu wakiacha kusuka nywele, wakiacha kuvuta sigara, wakaokoka, kwa hiyo bajeti inakuwa ngumu kidogo.